E bwana, stori kubwa ambayo sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni stori ambayo inamhusu mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa kama tunavyojua kwamba mwanadada huyu juzi juzi hapa aliweza kufanya interview na akaweza kukana kabisa kwamba yeye hawezi tena kurudi kwa Diamond. Watu wakaanza kujiuliza kwa nini Hamisa Mobetto inaonekana kabisa anamchukia Diamond, kuna nini nyuma ya pazia? Lakini yote na yote watu wakasema kwamba ni kutokana tu na treatment mbovu ambayo Diamond anitoa kwa Hamisa Mobetto, au sio? Sasa Hamisa Mobetto alisema kwamba anamjua sana Diamond. Ameshakaa na Diamond, anamjua nje mpaka ndani. Kwa hiyo yeye kutokana tu na ile status ya Diamond, vijitabia vyake, anapenda sana wanawake na nini, akasema kwamba yeye pale binafsi hawezi tena kurudi kwa Diamond, au sio? Lakini sasa hivi cha ajabu ni kwamba mambo kadri siku zinavyozidi kusonga mbele yanazidi kubadilika. Jana hapa nimetoka kukuletea story kwamba mwanadada huyu ameposti video kwenye Insta story yake ambayo inamuonesha anacheza wimbo wa Diamond Jeje. Alafu nikamwona pia Diamond amechukua ile video akaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba jeje yake Mama D Dylan. Unaona kwamba jeje yake Mama D Dylan. Hamisa Mobetto nikaja pale chini aka comment akasema kwamba akasema Baba D, au sio? Ya, akamuita Diamond kwamba Baba D, alafu akaweka vimoji fulani vya kopa kopa. Mange Kimambi alikuwa ni mtu wa kwanza kucomment na kusema kwamba da, mimi haya mbona kama naona mauzauza. Yaani haamini kwamba Hamisa Mobetto leo amerudi kwa Diamond. Sasa achana na hiyo story. Kitu kingine ambacho leo pia ameweza kukifanya Hamisa Mobetto, na hiki kwa namna moja au nyingine kimewaacha watu midomo wazi, au sio? Na kuanza kujiuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond na Hamisa Mobetto. Mbona kama Hamisa Mobetto anaonekana kama anarudi kwa Diamond hivi kisirisiri, au sio? Kitu ambacho leo kaweza kukifanya ni kwamba ameenda kwenye page ya Instagram ya mtoto wake pamoja na Diamond ambaye ni Dylan. Alafu then pale akabadilisha ile bio ile, au sio? Ya ile bio ile akaibadilisha bio ya Instagram. Mara kwanza ilikuwa ni Hamisa's Handsome Prince, lakini kwa sasa hivi ameweka Hamisa Mobetto hashtag, yani Hamisa Mobetto and Diamond Platnumz Handsome Prince. Unaona kwamba huyu mtoto ni wa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond, alafu akaandika Handsome Prince. Sasa ni kitu ambacho of course kimeweza kushangaza watu kwamba mbona zamani alikuwa hajamuweka Diamond pale, alafu imekuwaje sasa hivi amemweka? Kuna nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia? Ni kitu ambacho of course kimewachanganya sana watu. Alafu pale kuna nyingine tena pale kwenye bio akabadilisha akaweka 88.9 alafu akaweka Prince, au sio? Sasa watu wakajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond. Mbona sasa hivi Hamisa Mobetto inaonekana kwamba amemweka Diamond kwenye peji ya Instagram ya mtoto wake. Moja kati ya peji kubwa ya udaku huko Instagram ikaposti hiyo screenshot ambayo inaonyesha ile bio ya Dylan imebadilishwa, au sio? Kwamba pale sasa hivi kuna Diamond Platnumz. Akaja pale chini akaandika kwamba bio imebadilishwa 88.9 King, akasema Hamisa Mobetto and Diamond Handsome Boy. Akasema kwamba madongo ya Tanasha haya, kuna jambo hapa sio bure. Unaona kwamba inawezekana Hamisa Mobetto design kama anatuma vijembe kwa Tanasha Donna Oketch. Comment ya kwanza ni hapa ambayo inasema kwamba nasemaje, Zari tu pekee ndo alikuwa na mwanamke, hao wengine vichwa maboksi. Anasema kwamba ni Zari tu pekee ndo alikuwa mwanamke, lakini wengine hawa ni vichwa maboksi. Nahisi amesema hivyo kutokana na msimamo wa Zari, au sio? Ya, anasema Zari tu ndo alikuwa mwanamke, lakini wengine misimamo zao hazieleweki. Leo anasema hivi, kesho kutwa anasema hivi. Kama wewe ni moja kati ya watu ambao walitazama ile interview ambayo alifanya Hamisa Mobetto, basi utakubaliana na huyu mtu ambaye amesema kwamba huyu Hamisa Mobetto ni kichwa maboksi kwa sababu alimkana sana Diamond, au sio? Alisema yeye hawezi tena kurudi kwa Diamond, alikataa kabisa kata kata. Lakini kwa sasa hivi tunavyoona ni kwamba kuna dalili za Hamisa Mobetto kurudiana na Diamond. Huyu hapa anasema kwamba kichwa maji wewe maskini hujui hata kinachoendelea. Unaona, huyu manaka alikuja kujibiwa kwamba kichwa maji ni wewe maskini ambaye hujui hata nini kinaendelea. Inaonekana huyu ni timu Hamisa.
Kwa hiyo anajaribu kumtetea au kumkingia kifua shabiki yake. Kuna huyo mwingine anasema kwamba mjinga ni Hamisa, anakubali kutumiwa tu, anajikubali tu kuwa yeye ni Saidi Chiki. Unaona? Anasema kwamba mjinga ni Hamisa Mobetto ambaye anakubali kutumiwa tu, yani kashajikubali kwamba yeye ni side chick wa Diamond, au sio? Ya kwamba Diamond anavuta mwanamke mwingine anamtangaza public, Hamisa Mobetto anabaki kuwa side chick. Yani ndo hivyo hivyo ndo maisha yake ambayo inaonekana Hamisa Mobetto kashakubaliana na hiyo hali, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba yani du roho inanisuta nilivyompambania Hamisa Mobetto kumchamba Diamond mpaka nikalimwa block na Mama Dangote. Da, leo yamekuwa haya. Unaona kwamba anasema alipambana sana na Hamisa Mobetto kumchamba Diamond. Anasema kipindi kile labda kumetokea ugomvi ugomvi. Sasa anasema kwamba alipambana sana na Hamisa Mobetto kumchamba Diamond, lakini anashangaa kwamba leo yamekuwa haya. Anadai alilimwa mpaka block na Mama Dangote kisa Hamisa Mobetto. Kuna mwingine akasema kwamba wajinga ndo waliwao. Unaona kwamba wajinga ndo waliwao. Anasema kwamba leo Diamond kawa Baba D. Du jamani, dunia inaenda kasi kweli. Unaona anasema wajinga ndo waliwao. Yani leo Diamond ndo kawa Baba D. Jamani, kwani yule alikuwa ni mtoto wake? Wanasema wanawake bwana wawili wakiwa katika mahusiano, yani mwanaume na mwanamke wakiwa katika mahusiano wakabahatika na kupata mtoto. Kuna watu wanaamini kwamba wawili wale hata kama wakiachana basi waga waachani mazima. Yani unakuta kila mmoja anamuwaza mwenzake kwa wakati wake, au sio? Ya, huyu akimwaza usiku, huyu anamwaza mchana. Kwa hiyo siku yoyote, saa yoyote ile, lolote linaweza likatokea. Maybe wakaanza kurudiana au wakaanza kuibiana mapenzi kisirisiri. Yani huyu anamuiba mwenzie na huyu naye anamuiba mwenzie, japokuwa wote wapo katika mahusiano mapya. Kwa hiyo inakuwaga hivyo. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba wajinga ndo waliwao. Yani leo Domo tena kawa Baba D, unaona Kuna mwingine akasema kwamba hapa ndo nimeshangazwa sana, hapa ndo nimeshindwa kumuelewa Hamisa Mobetto. Hivi na matusi yale yote leo Diamond kawa mzuri. Jamani, nani mshauri wa Hamisa Mobetto? Unaona kwamba anasema kwamba leo ndo mtu leo ndo kashangazwa sana na Hamisa Mobetto. Anasema matusi yale yote, vijembe vile vyote, alafu leo Diamond kawa mzuri. Anasema ni nani mshauri wa Hamisa Mobetto? Kuna mwingine akasema kwamba akihojiwa anajifanya kama hamtaki hivi. Unaona kwamba akihojiwa inakuwa kama vile hamtaki, kama ambavyo nimekwisha kukwambia kwamba kama wewe ni miongoni mwa watu ambao walitazama ile interview ambayo alifanya Hamisa Mobetto, basi utakuwa unakubaliana na mimi kwamba Hamisa Mobetto kweli sijui. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, tatizo ni njaa, Hamisa Mobetto hana pesa. Unaona. Kuna mwingine akasema kwamba akitukana tena kwenye TV anabadilisha. Yani hivi ni nani mshauri wake jamani? Unaona kwamba akitukana tena kwenye TV anaenda anabadilisha. Kazi yake itakuwa ni kubadilisha tu, au sio? Ya leo huyu, kesho huyu. La leo anamweka huyu, kesho anamweka huyu. Yani kubadilisha ile bio jamani, sio kubadilisha wanaume. Kwa hiyo utashangaa kwamba kesho akikorofishana tena anaenda tena kumfuta Diamond pale, anabakiza Hamisa Handsome Prince, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba warudiane tu, waone watulie. Kuna mwingine akasema kwamba naomba maana ya hiyo 88.9 J sielewi, unaona. Kuna mwingine akasema kwamba Mungu atuepushe maana nitahamia Facebook tu. Unaona kwamba Mungu atuepushe kwa sababu huyu hapa anasema kwamba anaona dalili za kuhamishia mashambulizi Facebook, au sio? Kwa sababu huku anaona kabisa mambo hayaendi. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho akakifanya Hamisa Mobetto leo? Drop comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.